Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na attempt kubwa sana juu ya kukiumiza chama hiki. Toka awamu hii ya serikali ya tano imeingia madarakani, ziko kadhia nyingi sana zimeendelea kuonekana. Yako mambo yameendelea kufanywa, kwa sababu wakati wote tunapoeleza umma kwamba CHADEMA kama chama cha siasa tunapaswa kushindana na vyama vya siasa vilivyopo katika nchi hii katika uwanja wa kidemokrasia na wasawia katika wakati wote. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba leo kwa sababu CCM imeishiwa pumzi, sasa inahangaika kuona namna gani ya kujinusuru na kukaa nyuma ya vyombo vya dola. Attempt hii ambayo hata msajili wa vyama vya siasa amejaribu kufanya, mpango ambao umeendelea kuonekana, mpango ambao unaonekana kabisa kwamba CHADEMA sasa, kwa sababu tunaishinda CCM wakati wote, na kwa sababu CCM sasa inaendelea kushindwa kila chaguzi zinapoitishwa, na kwa sababu CCM sasa hawana uhakika kama watashinda katika chaguzi nyingine zote, kwa sababu nguvu inayotumika na CCM uchaguzi unapoitishwa na namna ambavyo serikali imeanza madaraka katika awamu hii ya tano, nguvu inayotumika kuumiza upinzani na hususan CHADEMA imekuwa ni kubwa. Hata kusikia rais akitamka kwamba ana uhakika kwa namna ambavyo ataiendesha serikali yake mpaka itakapofika 2020 vyama vya upinzani vitakuwa vimekufa. Mashaka haya tunaendelea kuyaona kwamba sasa wanaendelea kutafuta mbinu mbalimbali kila njia kuhakikisha itapofika 2020 CHADEMA iwe imekufa. Kesi mbalimbali ambazo zinawapata viongozi wetu, ambazo leo tunazungumza Pasaka hii, mwenyekiti chama kizima kiko Segerea wakisherehekea Pasaka yao pale. Lakini tunavyozungumza hivi leo tuna viongozi ndani ya chama chetu wamekufa, wengine wamepotea kina Beni Saanane. Lakini leo tunazungumza mwanasheria mkuu wa CHADEMA yuko ugaibuni akiugulia majeraha ya risasi zaidi ya 16 mwilini, zaidi ya 36 zilizopanga kumkuta katika mwili wake. Hii attempt ambayo tumemuona Jaji Mutungi, msajili wa vyama, akitaka kutuonyesha kwamba kwa nini CHADEMA isifutwe. Mazingira haya na mapambano haya ya serikali hii ya awamu ya tano, lengo lao ni moja, kutaka kuifuta CHADEMA. Lengo la haya yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.